Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze somo lenye kichwa Siri ya Mafanikio. Lakini kabla sijaenda kufundisha somo hili, naomba uchukue dakika zako chache utazame mfano huu nao kwenda kukuonyesha kwanza. Ukiweza kunielewa vizuri kwenye huo mfano, naamini hili somo litakuwa jepesi sana kwako. Karibu twende tukatazame mfano. Okay. Sasa ili tuweze kuelewana vizuri, naomba utazame huu mfano ambao naenda kuufundisha hapa. Naamini huko mbele tutaelewana vizuri. Usipoelewa huu mfano nafundisha hapa, huwezi kuelewa hata huko mbele ambako naenda kufundisha. Hii ni kamba. Alafu hizi ni funguo. Sasa nataka tuone jinsi ambavyo hizi funguo zinaweza kututii. Sasa kichwani nawaza kuwa nataka hizi funguo zianze kucheza kwenda hivi. Kutoka huku kwenda huku. Kutoka huku kwenda huku. Mimi sichezeshi mkono, lakini zitazame funguo. Zitazame. Nadhani unaona. Mkono sijachezesha, lakini funguo zimeanza kutii. Sasa nataka hizi funguo zitulie. Unaona zinatulia? Nataka hizi funguo zitoke huku kwangu zije huko kwako. Angalia. Unaona zinakufanya? Mkono sijachezesha. Tazama mkono wangu kwa makini, sijachezesha. Lakini funguo zinatii. Nataka zitulie. Nataka zitulie. Nadhani unaona zinaenda kutulia. Nataka hizi funguo sasa zianze kuzunguka hivi. Zizunguke round. Angalia. Unaona? Unaona? Nataka zigeuke. Sasa hizi zinaenda hivi, nataka zigeuke. Ziende tofauti. Iwe round hiyo lakini iwe kinyume chake. Nadhani unaona. Nataka zitulie. Nadhani unaona. Nataka sasa zianze kutoka kwangu zije kwako. Nadhani unaona. Nataka zitulie. Nataka zianze kutoka huku ziende huku. Inachukua muda lakini unaona zitatii. Unaona? Zinatii. Hizi ni funguo, nataka zisimame sasa. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kwenye huu mfano. Nataka twende kwenye maisha ya kweli. Ikiwa umenielewa hapa vizuri, naamini na huko kwenye maisha ya kweli utanielewa. Sasa twende kwenye maisha ya kweli. Nafikiri umefurahi kutazama mfano wangu wa leo. Na pengine unatamani sasa niutolee maelezo mfano huo ambao umetoka kuutazama sasa. Kumbuka, tuko kwenye somo la siri ya mafanikio. Nafikiri wote tunatamani kufanikiwa. Tunatamani kufanikiwa katika mazingira mbalimbali, kuwa na afya njema na kuwa na maisha tunayoyataka. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kabla hatujazungumza mafanikio Acha tuseme mafanikio ni nini? Mafanikio ni kuwa na furaha na amani. Bas. Hiyo ndio jibu sahihi na rahisi la neno mafanikio. Kwa hiyo leo tunajifunza siri ya kuwa na furaha na amani. Nafikiri wengi hapo mlikuwa mnategemea kusema mafanikio ni kuwa na elimu nzuri, kuwa na nyumba ya kifahari, kuwa na pesa nyingi na vitu vya hivyo. Wako watu wenye hivyo vitu vyote lakini hawana furaha, hawana amani. Hao hawajafanikiwa. Lakini wako watu ambao hawana hivyo vitu vyote lakini wana furaha na amani. Hao wamefanikiwa. Kwa hiyo tunachotaka kukizungumza leo ni jinsi ya kuwa na furaha na amani katika maisha yetu. Katika mfano uliouona hapo, nimeambia na nimewaza kuwa nataka funguo zifanye hivi zikafanya, nataka zifanye vile zikafanya. Tulio wengi katika maisha ya siku hizi hatujui nguvu iliyoko ndani yetu. Tunaishi maisha kwa kukopi watu wengine wanaishije, au kwa kukopi watu wengine wanatakaje tuwe. Hilo ndo kosa kubwa tunalifanya. Ndio maana inafika wakati tumekuwa na mambo karibu yote, lakini hatuna furaha na amani. Kuna watu wamesoma sana, lakini walichokisomea sio wao walitaka, ila waliambiwa kuwa ukisomea hiki utakuwa na pesa, ukisomea kile utakuwa mtu fulani. It's not their desire. Walikuwa wanafanya kwa sababu watu fulani wamesema wafanye. Mwishoni wanafika kweli wamevipata vile vitu, lakini hawana furaha. Wamevipata vile vitu, lakini hawana amani. Nataka utambue ndani yako iko nguvu ambayo Mungu ameiweka, ambayo ukikomandi kitu chochote kwenye maisha yako kinakuwa. Kama ambavyo umeona nikifanya kwenye hizo funguo, ndivyo unaweza ukasema kitu chochote kwenye maisha yako kikawa. Ukisema nataka kuwa na watoto waliofanikiwa, nikiwa na maana watoto wenye furaha na amani, utawapata. Ukisema nataka nisishindwe kupata chakula hapa nyumbani, haitatokea siku umeshindwa. Kila siku utapata. Ukisema nataka watoto wangu wasiumwe, kila siku hutasikia ugonjwa umekuja nyumbani kwako. Chochote utakachokikomandi kwenye hii dunia kitakuwa kabisa, kwa sababu Mungu ameweka huo uwezo ndani yetu. Wengi nafikiri hiki hamjui. Ndio maana baadhi ya watu wamekuwa wakihangaika kuzunguka kutafuta kazi, wakihangaika kuzunguka kutafuta maombezi, wengine hawajajua siri iliyoko ndani yao. Siku hizi tumekuwa tunaenda kwa utaratibu fulani. Yaani watu wanaamini ili ufanikiwe ni lazima usome, ili upate pesa lazima usome. Ukweli hauko hivyo. Kuna kitu ambacho kila siku huwa kinakwambia wewe fanya hiki. Unaona moyo wako kila wakati unakwambia fanya hiki. Hicho ndio unatakiwa ufanye. Ukifanya hicho utakuwa na furaha, ukifanya hicho utakuwa na amani. Ukiwa na furaha na amani, mambo yote kwako yatakuja. Ukikosa furaha na amani, hakuna jambo lolote linaweza kuwa katika maisha yako. Hivyo, usisome kwa sababu wazazi wanasema soma, ila soma kwa sababu wewe unafikiri unatamani kusoma. Ukiona wewe kabisa moyo wako hautaki kusoma, nakwambia leo usisome. Fanya kile ambacho moyo wako unataka, kwa sababu kesho ndio utakuwa na furaha na amani. Na ukifanya kile kitu ambacho moyo wako unataka, ndio utaweza kukomandi kama hivyo umeona nikifanya kwenye funguo, na hivyo vitu vitatii wewe. Lakini ukifanya vile vitu ambavyo sio vya kwako, huwezi kuvikomandi. Na kama huwezi kuvikomandi, Hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nataka leo kila mtu uwe ni mgonjwa, komandi kuwa nataka huu ugonjwa uishe, nataka niwe na afya njema. Utakuwa na afya njema. Nyumbani kuna shida, sema nataka hizi shida ziishe. Utaona shida zinakwisha nyumbani kwako. Kuna jambo lolote halieleweki, listopishe, litakutii, kwa sababu Mungu ameweka ndani yetu nguvu hiyo. Nafikiri ni kitu ambacho wengi tulikuwa hatukielewi, lakini leo unajaribu kufunguliwa kidogo. Yako mambo mengi makubwa ndani yetu tunaweza kuyafanya, ila tu tukiweza kujiamini kuwa tunaweza kuyafanya. Ukiwa unalalamika, vile tunasema ulivyo leo ni matokeo ya vile ulivyokuwa unawaza juzi. Yaani kama unawaza, mimi siwezi kuwa na pesa, haiwezi tokea ukaja kupata pesa. Haiwezi kutokea. Mimi ni mgonjwa tu bwana, unajua sisi familia yetu wote nyumbani ni wagonjwa. Hauwezi ukakaa ukawa mzima, haiwezi kutokea. Unajua bwana, usiposoma huwezi kufanikiwa. Waliofanikiwa wote ni watu waliosoma tu. Nakwambia wewe unayewaza hivyo huwezi kufanikiwa. Wangapi hawajasoma unaona wana pesa nyingi? Wangapi hawajasoma unaona wanaendesha magari makubwa? Wangapi hawajasoma unaona wanamiliki biashara kubwa? Wangapi wamesoma unaona wanazunguka na vyeti mtaani, hawajui hata cha kufanya? Nasema ijue sababu iliyokuleta hapa duniani. Ukiijua hiyo, chochote utakachoamuru kitakuwa. Ukiishi kwa sababu namfuata role model fulani, kwa sababu Top 10 anafundisha hivi na mimi nataka nifundishe kama yule, kama sio kipawa chako hauwezi kufanikiwa. Lakini kama mimi nafanya kitu ambacho ni kipawa changu, hakika hakuna jambo lolote linaweza likasimama juu yangu na likafanikiwa. Hii ndio siri ya mafanikio nilikuwa nataka nikupe leo. Acha kulalamika. Acha kutafuta miujiza. Acha kutafuta chochote. Ijue nguvu iliyoko ndani yako. Jua sababu iliyokufanya wewe ukaja duniani. Ikiwa unahisi bado hujaijua, anza kumwomba Mungu kwa bidii. Mungu atakwambia kuwa wewe ulikuja duniani kwa ajili ya kitu fulani. Kifanye hicho. Na inaweza ikafika wakati ukiwa unafanya vitu watu wanakuona wewe ni wa ajabu, kwa sababu hawajazoea hivyo vitu kwenye jamii kutokea. Ni kawaida. Usiogope. Ikiwa nafsi yako inakwambia fanya, fanya ukiwa na amani. Hawatakuelewa leo, watakuja kukuelewa huko mbele. Yesu mwana wa Mungu mwanzo alionekana kama kichaa kichaa hivi, anajibu watu vile anafanya, watu walikuwa hawamuelewi. Lakini leo ndio mwanaume anayetajwa zaidi kuliko binadamu waliowahi kuishi. Na wewe inawezekana unaogopa kufanya kwa sababu ndugu watakucheka. Unaogopa kufanya kwa sababu fulani atakushangaa. Unaogopa kufanya kwa sababu hivi. Usitazame hao, itazame purpose ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kila mtu duniani amekuja kwa shughuli maalum. Timiza shughuli yako. Wewe umeumbwa ni mwembe, utabaki kuwa mwembe. Usianze kuiga maisha ya mpapai. Usianze kuiga maisha ya mchungwa. Ishi kama mwembe na Mungu atakubariki. Usianze kujinenea mabaya. Kuna watu wanafanikiwa haraka, kuna watu wanafanikiwa pole pole. Kama ilivyo, mpapai unaanza kuzaa ukiwa na miezi 10 tu.
Saizi imefika watu wametengeneza mbegu hata miezi 6 yanazaa mapapai. Lakini maembe hata ya kutengeneza yanaanza kuzaa baada ya miaka 2. Sasa utajiona, oh, mbona nimechelewa jamani, mbona wenzangu wote wameshafanikiwa. Wewe ni mwembe. Utaanza kuzaa baada ya miaka 2, lakini utazaa miaka 30 ijayo. Mpapai utaanza kuzaa miezi 6, lakini baada ya miaka 3 unakufa. Usijilinganishe na wengine ukataka wewe uwe sawa na wao. Wewe ni bora zaidi kuliko wao. Lakini itambue thamani iliyoko ndani yako. Hapo utakuwa umefanikiwa. Hapo utakuwa na furaha, hapo utakuwa na amani. Usiogope kuzaa watoto wengi, kwa sababu watu wanasema watu wanatakiwa wazae watoto wawili. Ikiwa nafsi yako inakwambia zaa watoto 100, zaa. Ikiwa nafsi yako inakwambia oa wanawake 20, oa. Chochote ambacho nafsi yako inakwambia fanya, kwa sababu huyo ndio wewe. Usiishi kama wao, kwa sababu hautakuwa wewe. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri kuhusu siri ya mafanikio. Chochote utakachokisema kitakuwa ikiwa kinatoka ndani. All the best, mpaka wakati mwingine. Nawapenda sana, nawatakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki.